So kuna hii picha nimeona, hii post nimeona imepostiwa na sijui ni Kameme TV ama ni nani, ya Steve Simple Boy. Ati Steve amesota juu alijengea wazazi akaachwa bila anything. Alijengea mama yake. And I'm like, mbona by the way huwa tuna blackmailiana, especially African parents, mbona wanatu blackmail sisi kama watoto? Ndio mtoto akuje kukujengea na yeye hajajenga kwake. Na uko tu hapo tu. Na mnasifu hii kitu ni kama we owe our parents. Na mimi nauliza, kuna kitu sielewi ama ni mimi overthink. Between mtoto na mzazi, nani anaowe mwingine? Tuko huku tuna hustle, na the reason tuko huku tuna hustle, tunafanya kazi zote za hii dunia, tunabeba mizigo, tunafanya nini, at least to a point that tunaanza kabiashara kidogo, ni juu hawakutupatia life poa in the first place. Okay? Because wangetupea life poa, we would not have suffered the way we have suffered. I believe almost everybody, every African child ni traumatized, bro. Tuko na child traumatized, hajawahi heal, and nobody gives a fuck. Sasa we unatoka kwenyu tu, unaenda hata hujui umeenda wapi kwenye uta, whatever happens. Unaenda huko, later on unafanikiwa kidogo kidogo tu like anybody else. Lakini sasa hata before ujifanyie anything, una blackmailiwa, sijui kwanza ujengee mzazi, sijui kwanza sijui wafanyie nini. Wewe mwenyewe hakuna mzazi kukuuliza aje kwanza wewe umejenga. Juu mzazi mwenye unaambiwa ujengee kwanza akona kwake na shamba yake. Wewe hata huna hata quarter ama 8 by 8, 8 by 8 hata huna. Na badala ya mzazi kwanza akukalie, akukumbushe kwanza ununue kashamba mahali. Sijui kama unanielewa. Ama ununue kashamba mahali pia akukalie pia ujenge akukumbushe. Ni kwanza utafute pesa zenye umeanza kupata kwanza wewe. After umesuffer in their hands na kutembea barefoot and whatever. Na uenda na kukua na nguo moja na hata kukulaga mkate once per year. After umeteseka hiyo mateso yote, uko na hiyo childhood trauma kama mtu mzima, hata huwezi jipanga wewe mwenyewe. Kwanza ukishika pesa ya kwanza kidogo yenye umepata, kwanza ujengee watu sijui nini. Hiyo ni fair kweli? Kwani mnabebaga mtoto wa Kiafrika aje, by the way? Do the African child ni the most misused child on earth? I don't know, man. Like, huyu mzazi wa Steve si eti alikuwa nje. I'm sure ako na kwake. Anaweza kuwa alikuwa na nyumba na si the best house, but ako na kwake angalau. Steve hata hana kwake, hana shamba, hana hata shed. So why would you, but I will encourage mtoto ajipange kwanza, wewe kwanza uchukue, you take first from the child. So tutai have maisha yetu sisi lini basi? Ndio nikuulize. Okay, sometimes naweza sema sijui nini, but I make sense. Ndio nasema tunatumiana vibaya hapa. Kuna mapenzi na kuna kutumiana vibaya sometimes. Yes, ni wazazi wetu, hatukatai. Mimi niulize, between mtoto na mzazi wake, nani anaowe nani? Nani ako na responsibility ya kuchunga mwingine na ku make sure ako na chakula, mavazi na a roof over their head? Who owes who a house? So my parent does not owe me a house, but I owe them? The fuck? Kwani responsibility? Yani, na unaona society, African society imewekwa to a point that mtu akiona usha post umevaa vizuri kidogo tu, na ndio nguo ya kwanza actually umejinunulia, anaweza kukwambia yeye unavaa na mamako anavaaga. I'm like, wait a minute. Mimi ni mtoto. Juu nimeafford tu kujinunulia, juu hakuna mtu ashaninunulia, ndo na enjoy hiyo kitu nimenunua for the first time. Na singenunua kwanza, ninge divert nipeleke. Okay, ndio nauliza aje, juu African parents kuna kitu sielewi. Ndio uzae mtoto, uketi hapo, ungoje a grow up, aende ahangaike huko ndo akusaidie wewe. Mtoto aki, I don't understand. Time mtoto anataka kugrow kutoka umemzaa mpaka ungoje sasa agrow up aende akahangaike huko akuja kusaidia. Wewe mbona huwezi jisaidia na wewe ndo mtu mzima? You have been an adult for the longest time. Hata before huyu mtoto azaliwe umekuwa an adult. Like, mmekuwa watu wazima nyinyi. Mbona nyinyi hata hatusemi hata mtujengee sisi watoto, mbona nyinyi msihangaike mjijengee nyinyi? Sisi tutakuja kutoa hiyo pesa wapi kwenye nyinyi hamwezi toa na nyinyi watu wazima? Au kama sisi watoto ndo tutakuja kufigure out Vile tutapata pesa enough ya kuwajengea, tujijengee, tujengee kila mtu. Mbona wewe usijenge yako peke yako, uniache mimi ni grow up? Nitakuja kujisort, nitakuja kufigure out because we have always figured it out. African kids, we have always figured our shit out. Nobody cares, nobody anakubambiaga juu kwa 18 years, shika hii funguo ya nyumba ama shika hii funguo ya gari. Okay, we always figure our shit out somehow. So mbona wao watu wazima wakishakuza hata wasihangaike na wewe, ni sawa, wacha sisi tuende barefoot, wacha tulale njaa, sawa, wacha tusivae. Mbona wao wasijifanyie mambo yao, ndio sisi watu release, tukishajitoa tukuje Nairobi tuhangaike, tufanye mambo yetu bila mzigo yoyote? Why? Imekuwa mahali, yani imekuwa mzigo to a point that, na the thing is you don't talk because the society ilikuwa program ndivyo. Sijui unafaa kujengea mzazi, unafaa kumfanyia, what the hell? Na hakuna mtu anakuuliza kwanza wewe uko sawa kwanza before uanze kufanyia watu hiyo mambo. Hakuna mtu anakupea ile period ya kwanza ujipange. Sijui kama unanielewa. Juu kuhelp unaweza saidia mpaka stranger. Get me? But issue ni moja. You have to be in a position where hata ukisaidia huyo stranger haikuachi wewe ukiwa like mahali pabaya. Sijui kama unanielewa. Ukisha help mtu, si ati una help mtu alafu kalale njaa. Sasa Steve amejengea mamake. Yeye mna mtu na, watu wanachanga sasa ndo wapate single room. What the like, does even make sense? Hakuna mtu akupea ile grace period ya kwanza jipange. Hata utasaidia. Juu mimi sisemi mtu asaidie wazazi. But juu unaweza saidia hata stranger mtu hujui kabisa. But unaweza saidia mtu aje to a point that wewe umeachwa hivyo. Does it even make sense? Na sasa the issue ni moja. Wako entitled to a point that you should build for them first, buy this for them first, wafanyie kila kitu before ufanye yako wewe. I make sense bro. Hizi vitu ni wao walifaa kukupea. Wao ndo watu wazima, wao ndo mtoto actually. Sisi ndo watoto. Mwache kutukula akili. Okay? Actually mnafaa kukua mmehustle enough, tukifika 18 years mnatupea keys za nyumba. At least tujitafutie maybe gari ama to pick up from there. But you just let us out there. Sisi tunafaa kutoa pesa wapi kwenye nyinyi mlishindwa kutoa? Kama pesa ni ngumu hivyo kupata, nyinyi hamkupata throughout your lifetime. Unanilea nikuja nikusaidia na pesa mimi nikatoe wapi? We ni mtu mzima umeshindwa kufigure out. Mimi kama mtoto nitatoa pesa wapi? Mimi ndo mtoto wako. Imagine. Nasema sasa hii blackmail ishe. Okay? Tukishatoka huku tupambane vile tunapambana. Mbona wewe huku risk? Nini niulize maswali? Au wazazi juu sasa kama sisi ndio tufaidike, huwezi saidikia kwenyu. Why haven't they figured that out? Huwezi saidikia kwenyu. Wataishi hapo aje, watasharikaje? Juu sisi the only thing tumekuja tukapambana, utafanya kazi zote za hii dunia. Ukapatana na watu aina zote za hii dunia. Mpaka some point unapata chance yako huku nje. Mbona wao wako kutoka hiyo shagoa kuja Nairobi wapambane? Labda ndio wao wangekuwa wenye hii building, hii building singekuwa nikipa hii room, ndio ingekuwa ya mamangu ama babangu. Ingekuwa yao. Somehow they would have figured that shit out. But wako comfort zone, wamekaa hapo tu. Ushago. Uzaliwe hapo. Wewe ukue hujatosheka, utoke ukapambane huko. Somehow after 5 years mambo yanaanza kujipa. And now badala ya upewe chance kwanza uinvest, ununue shamba yako ujenge kwako. Yaani imefika mahali mtoto wa Kiafrika ako depressed na hata watu wajui. Juu kila mtu amemwangalia juu. Kama sasa mimi ndo last born. Sasa niambiwe everybody ananiangalia juu when it should be vice versa. Na mmenyamaza tu, naifanya ikae, mkituingilia one mtu akipost na uliza, mtu akipost kwa unauliza mbona hujajengea mamako? Sasa hiyo hujaniuliza kama mimi nimejenga. Kwani hata tuko na vichwa mzuri. Yaani hata sijui ni kama tunakuwa wenda wazimu. This should change. African parents, please grow up. Be the parents. We are the kids. Sisi ndo watoto, okay? Sisi ndo watoto. We are children. Nyinyi ndo watu wazima. Mwache kutuwekelea mizigo yenyu. African child is the only person who has been given parental responsibility over their own parents, which is weird, and everybody is okay with it. You know what?